Na mpenzi mtazamaji, hatimaye unalifahamu hili? Mwijaku athibitisha kuwa msanii kutokea nchini Tanzania Konde Boy Harmonize amiliki ndege aina ya private jet. Muda sio mrefu, siku ambapo zimepita, ameweza kukejeliwa kuwa amepanda private jet aina ya Fiesta. Sasa hivi safari ambapo inampeleka pale Mwanza kwa show, ameweza kwenda na private jet kubwa na magari yake unyama. Simba ni ushindani. Tutazungumzia interview pale Fox 5 New York au tutazungumzia ndege. Stay tuned. Olivisoro7 Media. E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Nataka nianze na kukupa salamu kubwa kutokea media yetu Olivisoro7 Media, kwa ambapo tuchukua hatua ya kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa nasi muda wowote. Asanteni sana, shukran sana. Nimekuja na habari ambapo inatambaa kwa mitandao ya kijamii. Ni interview fulani ya msanii Diamond Platnumz pale New York kwa Fox 5. Ni media kubwa pale New York, imeweza kuhost msanii Diamond Platnumz. Lakini pia tunakuja kuzungumzia Konde Gang Worldwide na timu yake kupanda ndege aina ya private jet kuelekea Mwanza pale ambapo wana show fulani. Muda sio mrefu msanii Harmonize na Marioo wameweza kupanda ndege aina ya private jet, lakini wakitaja timu ya Fiesta, lakini ameweka kikomo na kuwanyamazisha watu ambapo walisema hana uwezo wa kwenda kwa private jet. Ameweza kupanda ndege aina ya private jet, ila Mwijaku ameweza kuthibitisha kuwa very soon hii ndege itakuwa ya Konde Gang Worldwide na kubandikia neno la Konde Gang Worldwide, Konde Gang Worldwide. Lakini pia tunamzungumzia msanii Diamond Platnumz ambapo ameweza kutisha pale Uingereza na kuhostiwa pale kwa media fulani kubwa Fox 5 pale New York, pale ambapo amethibitisha na kuonyesha uwezo wake kwa lugha ya Kiingereza pale ambapo amezungumza very well. Ni msanii Diamond Platnumz ameweka alama nchini Amerika, alama nchini Uingereza pale ambapo amemaliza show zake karibu tatu Uingereza na pale Manchester. Ameweza kuthibitisha na kufanya interview kubwa na media fulani kubwa pale New York, Fox 5. Ni media ambapo amezungumzia na kusema career yake na connection zake kupitia wimbo wake na Jason Derulo, Komasava. Komasava ni wimbo ambapo umefungua milango kwa msanii Diamond Platnumz na kumfikisha kwa nchi za magharibi pale Uingereza, pale French na mataifa mbalimbali, maana ni wimbo mkubwa mno. Kipindi Diamond Platnumz alitaka collab kwa msanii Jason Derulo, alimpigia na kumwambia, mwanangu, nataka tufanye collaboration kwa wimbo mpya. Lakini Komasava ilikuwa imevutia msanii Jason Derulo, akamwambia no, we have to make an remix, na waliweza kudrop hiyo kitu na imeweza kufanya vizuri kote duniani. Ni wimbo ambapo umefungua milango kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa hivi akifika Marekani wanadhani ni mwenzao, akifika pale Nigeria wanadhani ni Nigeria mwenzao. Kina Wizkid, Sarkodie, kina Tiwa Savage, kina Davido, wote wameanza kusarenda na kuthibitisha kuwa msanii huyu Diamond Platnumz amekuwa msanii mkubwa si Afrika tu, kote duniani. Lakini ukifika pale nchini Tanzania ni yale mambo ambapo yanaendelea kuwa wanamkompea sana Diamond Platnumz na msanii Konde Gang Worldwide ama Harmonize. Maana kila kitu, kila kukicha Diamond akifanya hili, mdogo wake pia anafuata nyayo na kumwiga Diamond Platnumz. Ameenda na private jet, okay, Diamond Platnumz kama ameenda na private jet, msanii Konde Boy muda sio mrefu pia anadondoka na private jet. So niseme ni upinzani, lakini upinzani wa kuweka kiwango nyingine industry music ya Tanzania. That's amazing. Hiyo ndio tunataka hapa East Africa. Tunataka kuona hapa Kenya pia msanii Bien akifika pale akifanya interview kwa media kubwa, tuone kina Willy Paul wanaiga nyayo za msanii, si kusema tuwe upinzani wa kiujinga, wa kinafiki, yani bila kuiga kitu fulani. Maana wakati msanii anakuza career yake, pia anaamilisha bendera ya taifa lake na pia anaamilisha East Africa kote. Yo, niwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa nasi Kuanzia habari hii tukianza na mpaka mwisho, niseme shukrani sana, Mungu aweze kuwabariki. Ya ni Olivisoro7 Media, nikukumbushe kusubscribe na kucomment na kuweka like. Thank you so much, tunawapenda sana. Shalom shalom.